La kwanza ni michakato inayoendelea ndani ya serikali ya kutengeneza sera mpya ya elimu, ya kutengeneza mitaala mipya ya elimu katika taifa letu. Nafahamu kwamba michakato hiyo imekwenda mbele mpaka kufikia kuandaliwa kwa rasimu mbalimbali, lakini kwa sababu ya matatizo ya kiutawala na kiuongozi yaliyoko nchi yetu, yaliyoanza kwa muda mrefu lakini yakashamiri zaidi wakati wa utawala wa awamu ya tano na hatima yake ikawa chaguzi za serikali za mitaa za mwaka 2019 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Mifumo yetu ya kiutawala na kiuongozi sasa hivi kimsingi imetawaliwa na chama kimoja. Bunge limegeuka kuwa kwa kiwango kikubwa kuwa bunge la chama kimoja. Serikali za chama kimoja sio tu katika serikali kuu, mpaka kwenye halmashauri, mpaka kwenye ngazi za vijiji na mitaa. Kwa hiyo kwa maneno mengine, taifa letu kwa sasa kwa kiwango kikubwa kiuongozi linaendeshwa na chama kimoja. Sasa haiwezekani chama kimoja kupitia baraza lake la mawaziri, bunge lililotawaliwa na chama kimoja, wizara na mifumo yote ya kiserikali ngazi zote mpaka kwenye halmashauri, ikajimilikisha zoezi muhimu lenye kuamua hatma ya wanafunzi wa leo, hatma ya wanafunzi wa kesho, la sera ya elimu, la mitaala ya elimu. Tunajua kwamba walishajifungia na wamefika hatua ya mbele. Tunatoa mwito kwao kwa serikali na Chaso muongoze mapambano haya kwamba mjadala kuhusu elimu yetu haupaswi kuhodhiwa na serikali peke yake. Mapendekezo yaliyotolewa na serikali mpaka sasa juu ya sera ya elimu na juu ya mitaala ya elimu hayajitoshelezi, yana udhaifu mkubwa bado wa kuivusha nchi yetu kwenda mbele. Kwa nitoe mwito kwa Chaso, chanzo cha fikra bora, Chadema Student Organization, muongoze zoezi hilo ili serikali ambayo natoa mwito kwao leo kufungua milango ya ziada ya mashauriano juu ya rasimu ya nyaraka hizo iweze kupata mitazamo ya kina zaidi ya Watanzania wa fikra mbadala walioko Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na makundi yake na makundi mengine katika jamii. Sababu mwisho wa siku sera hiyo ya elimu na mitaala hiyo ya elimu haitakuwa mitaala ya elimu na sera ya elimu ya wana CCM. Mitaala hiyo na sera hizo za elimu zitagusa Watanzania wote, wanafunzi wa sasa na watoto wetu na watoto wa watoto wetu. Tarehe 11 mwezi Septemba mwaka huu wa 2023, Rais akatoa kauli. Kauli ya rais ikajengea kwenye ile kauli ya waziri kwa kusema kwamba mchakato wa katiba utatanguliwa na elimu juu ya katiba. Kauli ile ya rais kimsingi na kauli ile ya aliyekuwa waziri, kauli hizi mbili zinavuruga mchakato wa katiba katika nchi yetu, zinachelewesha mchakato wa katiba katika nchi yetu. Sisi Chadema tunaamini katika umuhimu wa elimu, kama nilivyosema awali, ni kati ya sera zetu kuu. Ndio maana tulipokuwa tukizungumza kuhusu Tanzania kuanzisha mchakato wa kuandika katiba mpya kwa nyakati mbalimbali, wakati chama kikiasisiwa, lakini vuguvugu kubwa zaidi la katiba mwaka 2005 na kubwa zaidi katika uchaguzi wa mwaka 2010 ambapo ilani ya Chadema iliahidi wa Tanzania kwamba ndani ya siku 100 Chadema ikiingia madarakani itaanzisha mchakato wa katiba mpya. Wakati tunayazungumza hayo, tulisema kwamba kwa vyovyote vile mchakato wa katiba utapaswa kuhusisha elimu ya katiba kwa wananchi. Hayo tuliyasema wakati huo, na rais alikuwa rais wakati huo, Rais Kikwete, Katika hotuba yake ya kulihutubia taifa kuanza mwaka mpya wa 2011, alipokubaliana na rai ya Chadema na wadau wengine ya kuanzisha mchakato wa katiba, tulimwambia rais wakati huo, miaka hiyo, kwamba lazima mchakato wa katiba uanzishwe kwa mujibu wa sheria na ndani ya sheria kuwekwa utaratibu vile vile wa utoaji wa elimu ya katiba. Jambo hilo likafanyika. Kwa rais anaposema elimu ya katiba itolewe sasa kwa miaka mitatu ama waziri wake miaka mitatu au elimu ya katiba itangulie, rais analiongoza taifa kwenda kutumia vibaya pesa za wananchi walipa kodi kwenye jambo ambalo lilifanyika. Sheria ikatungwa ya mabadiliko ya katiba. Sheria ile ikaipa mamlaka Tume ya Mabadiliko ya Katiba ambayo wakati huo iliongozwa na Jaji Warioba kuratibu utoaji wa elimu ya katiba, na ikafungua milango kwa wadau na taasisi mbalimbali kutoa elimu ya katiba. Kati ya mwaka 2011 mpaka mwaka 2014, kwa miaka mitatu, elimu ya katiba ikatolewa katika taifa letu, huku wananchi wakitoa maoni kuhusu kuandika katiba mpya. Elimu ya katiba ya 77 ikatolewa, udhaifu wake, upungufu wake, machapisho yakachapishwa, machapisho yakasambazwa. Wananchi baada ya kuwa na elimu wakatoa maoni wanataka nini kwenye katiba mpya. Ikaandikwa rasimu ya kwanza ya katiba, ikachapishwa vitabu vingi vikasambazwa nchi nzima kutoa elimu, na yakaitishwa mabaraza ya katiba kwa kila wilaya na taasisi mbalimbali. Elimu ikatolewa, Watanzania wakatoa maoni juu ya hiyo rasimu ya kwanza. Kikatoka kitabu cha pili kikapelekwa kwenye bunge maalum. Bahati nzuri nilipata bahati ya kuwa sehemu ya hiyo michakato yote hiyo. Kilichotokea ni nini? Watanzania wakiwa wameshatoa maoni yao, wakiwa na elimu ya kutosha kabisa na kutoa maoni, CCM ikakaa kikao cha halmashauri kuu ya CCM hapa Dodoma ya kukataa mambo ya msingi yaliyokuwa kwenye rasimu ya Warioba. Watu wengi wanafikiri ni juu ya muundo wa muungano tu peke yake. Walikataa mambo mengi, walikataa mpaka baadhi ya tunu za taifa zisiwepo kwenye katiba, walikataa muundo wa tume itakayokuwa huru, walikataa kuhusiana na kupunguza madaraka ya rais, walikataa baadhi ya haki zisiingizwe kwenye katiba. Waraka huo uliokwenda kwenye halmashauri kuu ya CCM ndo ukaongoza CCM kutengeneza msimamo wa chama, alafu msimamo huo wa chama wakaundia kikundi. Kikundi hicho kikaingia kwenye bunge maalum la katiba. Wajumbe waliokuwa wanatokana na CCM ambao walikuwa ni wabunge, wajumbe wa baraza la wawakilishi, na wengi wao katika lile kundi lililoitwa la 201 wakapewa maelekezo ya chama. Tukawa tukikaa vikao vya kamati mbalimbali za katiba, kugawanya kwenye kamati mbalimbali kujadili kuhusu rasimu ya Warioba. Wao wanakuja na maandishi ya chama, wanafuta mapendekezo ya Warioba, wanafuta mapendekezo ya kamati. Kwa matatizo yetu ya kukwama kwa mchakato wa katiba 2014 hayakuwa ni matokeo ya wananchi kukosa elimu. Kama ni elimu ilikuwa itolewe kwa neki ya CCM iheshimu maoni na matakwa ya wananchi. Sasa hata sasa ambapo elimu imekwishatolewa, mkwamo umetokea wa katiba, tumejadiliana we mpaka sasa CCM ikatoa kauli hapa Dodoma mwezi Julai mwaka 2022 ya kukubali mchakato wa katiba uendelee. Sasa badala ya taifa kuendelea na mchakato wa katiba kutokea pale ulipokwamia, CCM na serikali yao kama walivyokwamisha katiba mpya 2014 wanataka kukwamisha katiba mpya mwaka 2023 kwa kisingizio cha kutaka elimu ya katiba. Jambo hili Chadema hatulikubali. Sasa tunakuja kwenu nyinyi vijana wasomi, vijana wa Chaso, mtapata wasaa wa kuyatafakari haya kama wasomi, kwa sababu bahati mbaya serikali ya CCM inawatumia vijana kama kisingizio cha kusema kwamba hamjui katiba ya 77, kwa hiyo hamwezi kuandika katiba mpya, hamwezi kushiriki mchakato, hamkuwepo huko nyuma. Mtafakari kwenye mkutano huu Kwenye mafunzo haya na katika hatua mwafaka, vijana wa Chaso, chanzo cha fikra bora, mtoe fikra bora kwa taifa kwa jambo hili. Lakini chama ambacho nyinyi ni sehemu ya wanachama, hatukubaliani na huo msimamo wa serikali wa kutoa elimu ya katiba mpya kwa miaka mitatu, na badala yake tunaitaka serikali katika mkutano wa bunge unaokwenda kuanza tarehe 31 Oktoba, ambayo ni siku chache kutoka leo hapa Dodoma, serikali ipeleke bungeni muswada wa sheria wa kuendeleza mchakato wa katiba. Muswada huo wa sheria utaweka mambo kadhaa, ikiwemo ni vyombo gani viundwe ili kutengeneza mwafaka kutokana na tofauti zilizokuwepo mwaka 2014. Hatimaye Tanzania ina katiba, mapendekezo ya katiba ya aina mbili, yani katiba inayopendekezwa na rasimu ya Warioba. Mwafaka gani ufikiwe kupitia vyombo vitakavyoundwa kwa mujibu wa sheria. La pili, ndani ya sheria hiyo, mswada huo wa sheria, kwa kuwa mwaka 2014 ulipita bila kura ya maoni kufanyika, ni lazima itungwe sheria itakayoweka ratiba nzima, ikiwemo kusema kura ya maoni itafanyika lini. Ndani ya sheria hiyo ndio sasa swala la elimu ya katiba, baada ya kuianisha kati ya rasimu ya Warioba na katiba inayopendekezwa, hiyo nyaraka ya tatu ambayo tunataka tuipeleke kwenye kura ya maoni, hiyo ndio elimu itolewe kama mchakato wa kujenga mwafaka wa kitaifa kabla ya kuingia kwenye kampeni ya kura ya maoni. Na juu ya maoni ya vijana wapya waliofikisha miaka 18 baada ya mwaka 2014, vyombo vya kuendeleza mchakato wa katiba vitakavyoundwa, vyombo hivyo vipate uwakilishi wa wanafunzi, vipate uwakilishi wa vijana wadogo, ili mawazo yao yaweze kuingia katika mchakato wa katiba, hatimaye tupate katiba ya Watanzania wote kwa haraka. Nilisema hapo awali kwamba Tanzania sasa kimsingi kwa kiwango kikubwa inaongozwa na chama kimoja. Bunge limekuwa kwa kiwango kikubwa ni la chama kimoja, serikali ni ya chama kimoja, halmashauri nyingi ni za chama kimoja, vijiji vingi vinaongozwa na chama kimoja, na haya yote ni matokeo ya udhalimu wa awamu ya tano na uchaguzi wa serikali za mitaa 2019 2020. Sasa haiwezekani chama kimoja kwa kisingizio cha kuongoza serikali kikaongoza mchakato peke yake wa kuandika dira ya taifa mpaka mwaka 2050. Dira hii ya taifa kuelekea 2050, kwa sababu dira yetu ya sasa ya maendeleo inaishia 2025. Rais ameshatamka kwamba wanaendelea kuandika dira. Haiwezekani dira ya miaka mingi mbele mpaka mwaka 2050 ikaandikwa na chama kimoja na serikali ya chama kimoja, dira ambayo sisi Chadema tukiingia madarakani tutalazimika ituongoze kwenye kuiongoza nchi, lakini kwenye kuiandika hatushiriki, hatumo, kwa sababu mchakato umetawaliwa na chama kimoja. Dira ambayo nyinyi vijana wa Chaso leo na umri wenu wa ujana na wanafunzi wenu, mkiingia baada ya kuhitimu kwenye jamii, kwenye kazi, iwe ni kwenye ajira au kujiajiri au kwenye uongozi, itatumika kuwaongoza katika mambo mbalimbali ya maendeleo ya nchi na maendeleo ya wananchi. Haiwezekani mchango wetu kwenye kuandika hiyo dira usiwepo. Kwa hata kama hatuko bungeni, hatuko kwenye halmashauri, hatuko kwenye serikali, ni lazima milango ifunguliwe ya sisi kushiriki kuiandika hiyo dira. Kwa hiyo hapa niseme mambo mawili tu. La kwanza, tulipokuwa Mwanza kwenye maadhimisho ya siku ya vijana, nililikabidhi baraza la vijana la Chadema wajibu mkubwa, kwa sababu vijana mna maisha kizazi cha leo na kizazi kijacho, kuandaa mapendekezo ya awali ya chama juu ya dira ya maendeleo ya kuelekea 2050.
Pamoja na kuwa wataalamu wengine wa chama walioko kwenye mabaraza mengine na chama chenyewe watashiriki, lakini kama mtendaji mkuu wa chama ningependa sana kupata maoni ya vijana, kwa sababu wengi wenu mtakuwepo mpaka mwaka 2050. Kwa ni lazima mshiriki kuiandika hiyo hatma. Sasa wajibu ule niliokabidhi Chaso, uliokabidhi Bavicha tarehe 12 Agosti Mwanza, wajibu huo Bavicha muufanye kwa ushirikiano wa moja kwa moja na Chaso kama chanzo cha fikra bora. Kwa wajibu huo vile vile kama nilivyoukabidhi kwa Bavicha na ukabidhi vile vile kwenu Chaso. Nimeona hapa wakati mnajitambulisha mnatoka vyuo mbalimbali, mikoa mbalimbali, vyuo vikuu, vyuo vya kati, mnatoka vyuo vya fani mbalimbali. Kuna wasomi wa siasa, wasomi wa uchumi, wasomi wa sheria, wasomi wa mazingira, wasomi wa madini, wasomi wa taaluma mbalimbali. Ninaamini vipaji hivi na talanta na taaluma hizi zilizomo humu, mkishirikisha na wanachaso wengine wote walioko nchi nzima, Tanganyika na Zanzibar, mnaweza mkatoka kabisa na mapendekezo ya vijana wa kizazi kipya kuhusu dira ya taifa kuelekea mwaka 2050. Nina imani hiyo. Kwa mchakato huo muupokee, muufanyie kazi, na serikali itoe kauli ya kueleza utaratibu mzima wa uandishi wa dira ya taifa. Naelewa walizindua mchakato huo hapa Dodoma, lakini hawajaweka hadharani mpango kamili wa uandishi na namna makundi mengine nje ya serikali, nje ya CCM yanavyoweza kushiriki hatua kwa hatua kwenye mchakato huu muhimu kwa hatma ya nchi yetu. Nitoe mwito kwa serikali. Katiba ya nchi yetu imeweka utaratibu kwamba daftari la kudumu la wapiga kura linatakiwa liboreshwe kwa awamu mbili katika kipindi cha miaka 5. Kwa hiyo toka uchaguzi wa mwaka 2015 daftari lilipaswa liboreshwe kwa awamu mbili kabla ya uchaguzi wa 2025. Ukizigawa awamu mbili za uboreshaji na kipindi cha miaka 5, maana yake ni kwamba mwaka huu wa 2023 ilipaswa mpaka sasa daftari la kudumu la wapiga kura liwe limeboreshwa. Mchakato wa uboreshaji wa daftari haujafanyika. Ofisi ya Waziri Mkuu na Tume ya Taifa ya Uchaguzi waweke hadharani ratiba ya uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura mwaka huu wa 2023. Na nitoe mwito kwa Bavicha na Chaso kuanza kujiandaa. Ratiba hiyo itakapotolewa, Bavicha na Chaso muwe mstari wa mbele kuwahamasisha wapiga kura wapya ambao hawapo bado kwenye daftari, vijana wa kike kwa wa kiume, wanafunzi wa kike kwa wa kiume waliofikisha umri wa kupiga kura ambao hawakupiga kura mwaka 2020. Jeshi hilo la vijana ambalo ndilo kwa maoni yangu litakaloamua hatima ya chaguzi zijazo, vijana hao waingie kwenye daftari la kupiga kura, wapate haki ya kwenda kufanya maamuzi mbele ya safari tunapokwenda.